Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Ukweli kuhusu kumbemenda mtoto. Dhana hii imezidi kuiteka jamii pasipo kuipa elimu itakayoisaidia itambue kiufasaha hili jambo la kubemenda ni nini hasa. Ni hivi, kumbemenda mtoto ni mtoto kutokukua vizuri, ikidhaniwa kutokea kutokana na mama anayenyonyesha mtoto kukutana kimapenzi na mwenzi wake, hasa kipindi mtoto bado ni mchanga. Wakati mwingine ni ile hali ya kwamba una mtoto mdogo na una ujauzito wa mtoto mwingine. Ni hivi, katika jamii yetu mtoto huitwa amebemendwa ikidhaniwa ya kwamba moja, kabebeshewa mtoto mwingine wakati yeye bado ni mdogo. Pili, ni kitendo cha mama kushiriki tendo na mwanaume mwingine. Pili, ni mama kushiriki tendo na kusababisha mtoto kubemendwa. Jamii zetu mbalimbali kuna dhana inayodhaniwa kutokea kwa sababu mtoto kunyonya maziwa yenye mbegu za kiume zilizoingia kwenye maziwa baada ya kufanya mapenzi. Lakini hiyo kushiriki tendo la ndoa na kumbebeshea mtoto, kuna ukweli wa jambo hilo? Jibu ni hapana. Kiukweli na kiutaalamu, dhana hii si sahihi kabisa. Kufanya mapenzi na mwenzi wako baada ya kujifungua hakuwezi kusababisha afya ya mtoto kuzorota. Mwanamke anapokutana na mwanaume kimapenzi, shahawa huingia kwenye tumbo la uzazi na kubaki huko. Haziingii kwenye damu wala haziwezi kufika kwenye maziwa. Dhana ya kuwa shahawa huingia kwenye maziwa na kumwathiri mtoto sio sahihi. Pia watu wengi hujiuliza ni baada ya muda gani mwanamke aliyejifungua anaweza kushiriki tendo. Unaweza kuanza tena kushiriki baada ya majimaji yenye damu kuacha kutoka ukeni, ni kama wiki 3 mpaka 4 baada ya kujifungua. Kiujumla, kujisikia vizuri na kuwa tayari kushiriki katika mapenzi. Pia mnaweza kusubiri mpaka wiki 6 zipite toka mama alipojifungua. Swali lingine ni kwamba kuna athari yoyote ya kufanya mapenzi baada ya kujifungua? Kushiriki tendo baada ya kujifungua hakuwezi kuleta madhara kwa mtoto endapo hamna maambukizi ya magonjwa kama virusi vya ukimwi. Ikiwa mwanaume ana VVU, anaweza kumwambukiza mama na kisha mtoto kuambukizwa kupitia maziwa ya mama. Ikiwa mnafanya mapenzi kabla ya damu ya ukeni kukata, maambukizi ya bakteria yanaweza kutokea kwenye tumbo la uzazi. Pia kuna uwezekano wa mama kupata ujauzito miezi 6 ya kwanza ya kunyonyesha. Jambo la msingi la kujiuliza ni nini husababisha afya ya mtoto kuzorota? Kama tulivyoona, kufanya mapenzi hakusababishi mtoto kubemendwa. Afya ya mtoto inaweza kuzorota kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kukosa maziwa ya mama ya kutosha, mtoto kushindwa kunyonya vizuri, kuanzishiwa vyakula vya ziada mapema kabla mtoto hajafikisha miezi 6, au vyakula visivyo na virutubisho vya kutosha. Pia tatizo la homa, nimonia, maambukizi ya mfumo wa mkojo, UTI za mara kwa mara, maambukizi ya magonjwa kama virusi vya ukimwi au kifua kikuu, matatizo ya moyo ya kuzaliwa nayo na mambo mengine kama hayo. Jambo la kuzingatia ni kwamba kufanya mapenzi na mwenzi wako hakusababishi mtoto kubemendwa. Vile vile, mama kubeba ujauzito mwingine wakati ana mtoto bado mdogo, nayo pia haisababishi mtoto kubemendwa. Baada ya kujifungua, mtoto hutegemea kupata lishe bora kutoka kwenye maziwa ya mama. Hivyo yampasa mama kunyonyesha mtoto wake vizuri. Endapo ukuaji wa mtoto utazorota kwa sababu yoyote ile, pasipo kuchelewa, yampasa mama kwenda kuonana na daktari kwa ushauri na matibabu.